Asante, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi. Nikukumbushe kwamba leo tunajadili na kujaribu kutohoa na kuhusu viambata vya kiimani kwa kanisa la leo, na tuko na Profesa Nyanda pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor, mtumishi wa Mungu Mchungaji Mboi, na tunaendelea tulipoishia. Mambo yalikuwa ni mazito kidogo na
Sio kwa shule ambayo profesa ameitoa.
sio kwa shule hii ya profesa. Ilibidi kwanza watu tukapumzike, maana ni vitu vizito na tunavihitaji kwa kweli. Labda tu profesa, ni kurudishe nyuma kidogo. Tumezungumzia mafuta kama kiambata kimojawapo ambacho kanisa ya sasa hivi imeonekana kinatumika na kinaenda viral kwenye ulimwengu, lakini kuna viambata vingine labda tu jaribu kutupeleka kidogo tujue kwenye Biblia hivi vitu vilikuwepo. Kwa mfano kumekuwepo na udongo, watu wa chumvi, ya chumvi, mtu anatembea na chumvi.
Chumvi.
Lakini juzi kati nimesikia pia kuna machanuo ya upako kwamba unavochana hivi nywele zako na matatizo yako yanaondoka.
Kwa kadiri nywele zinavyosambaa matatizo yenyewe yanaondoka.
Na matatizo yanaondoka. Lakini tuna keki, sio keki, tuna maji. Tena maji imekuwa kila mtu sasa hivi anatumia maji, anapuliza, anatembea watu na vitu kama hivyo. Sijui hii imekaaje kwa maana ya fundisho la kibiblia, hii nayo ikoje kwa maana moja ya
Ya, na umeviona hapa Tanzania, lakini ukiangalia Afrika nzima viambata vinavyotumika ni vingi na huwezi ukaviona vilitumika katika Agano la Kale. Kwa mfano tuna mchungaji mmoja kule Limpopo, nimemsahau jina lake.
no.
Yeye anawakalia washirika wake kwenye uso, alafu anatoa hewa ili wakipata ile harufu wawe matajiri. Hicho nacho kiambata cha aina yake. Unaona? Hiyo kipo. Na viko mwingine anawanywesha, anawalisha nyoka na nini. Yaani tulivyo navyo sisi, sijapata historia katika Agano la Kale kama vilikuwa vinatumika.
Okay.
Ndio maana nadhani nilitumia neno viambata mamboleo, viambata mamboleo.
Mamboleo.
Na labda tuseme udongo, si hatuoni kuacha ule wa Yesu aliotumia. Labda tuseme Elisha alimwambia yule Mshami, nenda ukaoge kwenye mto Yordan.
Okay, yeah. Jordan.
Na ukisoma nani mira ya watu wa kule Damaska na Israeli, walikuwa ni watu ambao wanagombana na kudharauliana. Kwa hiyo kulikuwa na mito mizuri kule. Unaona yule kamanda anasema hapa kimto cha kwenu hiki Yordan. Na Yordan ilikuwa inapita katikati ya mji, inachukua uchafu. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana sio nzuri sana kama mito ya Pathi kule waliokuwa nayo Damaski.
I see.
Kwa hiyo akadharau.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa imelengwa pale neno la maarifa. Hilo ndio neno la maarifa tulisema. Kile kiambata, viambata ambavyo vitakuwa vina kibali cha Mungu ni vile vinavyotoka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kama neno la maarifa.
Amen.
Kwa hiyo yule nabii akapata neno la maarifa kwamba huyu afundishwe imani na apiwe imani yake, nenda ukaoge kwenye mto Yordan.
Okay.
Sasa nawaza mito ya kwao kule na nini, halafu huu kwanza unachukua uchafu wa mji na nini.
Mizuri. Yeah.
Wale watu wakamwambia nenda ukaoge, akaoga na akapona.
Okay.
Sasa sio maji yale yalimponyesha, ni Mungu.
Imani.
Na Mungu alipima nini?
Mungu mwenyewe.
Imani.
Imani.
Maana Mungu anataka uhusiano. Tunapomwendea Mungu anataka uhusiano. Sasa hivyo viambaza, swali lako ni zuri, havina mfano wa ukichukua historia ya ukombozi katika Agano la Kale huwezi hivi ni tuseme ni vya leo, mambo leo vimeibuka saa hizi kufuatana labda na nini muktadha wetu wa mila na nini.
Laka. Imeibuka saizi.
Watu wamezoea sana wa Afrika, kwa Afrika yote tumezoea sana mazindiko, matambiko kwenye mila zetu za nani.
Okay.
Kwa hiyo watu ukipeleka kule Wanaelewa haraka zaidi kwamba Naona mwingine aliomba kucha, leta kucha na nywele, wanaelewa.
Kitu ambacho kinaendana na mila zao.
Keki ya upako, kokoto za upako, alafu chukua chumvi, nyunyizia ofisini, nyunyizia pale, utoe mkosi. Watu inaendana na mila zetu.
Okay.
Kuna kashikisho ka imani kawepo, kashikisho ka imani. Kwa hiyo lakini kwa kusema kwamba hizi zilionekana kihistoria na mila za watu wa Mungu Agano la Kale, hivi ni vya aina yake.
Okay.
Hivi ni vya aina yake.
That's powerful. Kuna mtumishi mmoja nimemsikia pia yeye anazungumzia swala la udongo kama ukombozi wa ardhi na linki na Sikumbuki andiko, lakini ana linki ukombozi wa ardhi na udongo, kwa analeta udongo anauombea kwamba ukichukua udongo ukiweka pale kwenye hiyo ardhi kwamba inakombolewa.
Ikombolewe. Inakombolewa. Inakombolewa na nini sasa? Inabidi labda tumuulize, maana ukombozi ambao ulimkosti Yesu, yani ulimfanya aje, ni kumkomboa mwanadamu.
Yeah.
Na mwanadamu alipoanguka, ile nani mali yote aliyokabidhiwa dunia na nini, vikawa sasa vimekuwa kwenye chini ya mikono ya Mungu wa dunia hii, shetani, na vikaharibika, si ndio? Lakini mwanadamu anapokombolewa, haya ndiyo lengo la Mungu hasa, kumkomboa mwanadamu. Hata mali yake sasa
Inakombolewa.
Inakombolewa.
Kila kinachomhusu.
Kila kinachokuhusu kinakombolewa. Kwa hiyo lengo kubwa la ukombozi linalolengwa ni mwanadamu.
Okay. Mwanadamu.
Yesu akuja kukomboa udongo. Unaweza ukaukomboa udongo, ukakomboa mawe, milima. Kama huyu bado ana dhambi, itaharibika tu, maana yeye iliharibika kwa ajili ya dhambi.
Dhambi.
Anatakiwa huyu mwanzo wa tatizo ndio akombolewe. Akikombolewa hivi vingine vinakubali.
Vinakuja tu.
Mimi nakumbuka, nitoe ushuhuda wangu mfupi.
Yeah.
Mimi ni Msukuma, napenda kulima. Kwa hiyo Tabora nilikuwa nalima mpunga. Nikapewa eneo limchanga tu, hata nani uwezo ukapata mpunga pale.
Ukapata mpunga.
Lakini ni Mungu akanikumbusha, ni kama nilipata neno la maarifa kwamba uombe, ukemee udongo uzae, maana wewe si ndio mmiliki, yani tunamiliki na kutawala. Tunapookoka tunamiliki na kutawala. Nikawa napata mpunga tu. Kwa hiyo tatizo ni mwanadamu mwenyewe, sio udongo.
Hapo hapo.
Hiyo ni mbinu mojawapo ya shetani kutuondoa kwenye lengo la kumkomboa mwanadamu. Tunaanza kukomboa ardhi, mwisho tutakomboa mawe, mwisho tutakomboa miti, na mtu unaenda mwisho yetu anatukuta tumekazana kukomboa.
Tunakomboa.
Tunakazana kukomboa. Wewe na uwezo wewe ukakomboa. Anayekomboa watu kutoka kwenye dhambi ni Mungu.
Mungu. Okay. Yeah.
Tunashukuru sana Profesa kwa kutubainisha hivyo viambata vingine ambavyo tunaona havina mashiko kimuktadha na hasa kwenye Biblia kama ambavyo tunaangalia. Je, vinafundishwa kwenye Biblia? Ni fundisho kwenye Biblia? Labda tukirudi pale mwanzoni kwenye kiambata kimoja ambacho tumekitazama kwa undani sana cha mafuta, tunaona haya yanayotumika sasa hivi watu inabidi wanunue, kama ni maji yanunue. Hii imekaaje? Fundisho la kibibilia likoje kwamba ninapotumia hata kama ni kwa neno la maarifa ni lazima niwauzie watu?
Nilipe.
Ni swali zuri sana, na mimi nimekuwa nikijifunza kusikiliza kwa wale ambao wanavitumia. Kuna mwingine alitoa andiko akalitafsiri.
Okay.
Akasema, mmoja alisema mimi siuzi mafuta haya, ni bure, ila vile vi container vile vibebea vile nanunua, kwa hiyo nirudishie
Ninavyowekea nanunua hela yangu.
nirudishie hela yangu ya kile kichukulio, mafuta chukua bure. Lakini sasa ukiangalia vile vichukulio vinakuwa ghali sana. Mtu anauza lori zima la maji mpaka na nani, vichukulio hivyo vinakuwa ghali sana zaidi ya yale mafuta haya. Yeye anaichukua hiyo kwamba hauzi, ila anauza vichukulio. Lakini mwingine akaenda kabisa hata kutafsiri andiko, akachukua andiko la Sauli Alipokuwa amepoteza punda, alafu akaenda kuwatafuta.
Gharama ya kutengeneza na kupaka. Okay.
Watu wakawashauri, simuende kwa mwonaji, nabii.
Nabii.
Manabii walikuwa wanaitwa waonaji. Atawaelezea wale punda wako wapi.
Wako wapi? Si anaona?
Lakini Sauli akasema twende kitupu tu kwa mtu wa Mungu. Situbebe na kitu kidogo tumpelekee. Kwa hiyo wanachumia ile kwamba lazima mlete kitu kwa nabii au mtumishi wa Mungu apate kitu. Lakini sasa ile inagoma kwenye muktadha wa Agano la Kale.
Okay.
Kwa sababu Agano la Kale manabii walikuwa waombi hivyo vitu, walikuwa wanapewa. Walikuwa wanapewa, na tukimwona hata Elisha alipomwombea yule Naaman, hakuomba kitu chochote.
Hakuomba chochote.
Hakuomba mpaka yule mfanyakazi wake akasema, huyu mzee naye anamwacha huyu bwana arudi na mali nyingi, akapiga mbio akaenda kunani. Na ile alipoleta yule akapata ukoma, akamwambia we ni wakati wa nani? Kwa hiyo wao walikuwa wanaishi kwa neno la Mungu. Kama Mungu atasema wapewe, aliwagusa wale watu wawape. Sio kwamba kuweka kabisa kiwango kwamba lazima sasa hapa utoe 500,000 sadaka ya ukombozi na nini, haya maji tu yanauzwa kiasi fulani. Hiyo hatuioni kwenye Agano la Kale.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukatoa hitimisho kwamba hii tunayoiona matumizi ya leo na kununua na nini ni viambatanisho mambo leo ambavyo hatuwezi tukapata sababu ya mambo tunayoyafanya kwenye Biblia, hazipo.
Mambo leo
Tuseme tu hii ni mpango wetu tumefanya, lakini sio Biblia.
Sio Biblia.
Na wewe unayekuja ujue unanunua, lakini sio Biblia.
Sawa sawa.
Lakini tusiisingizie Biblia kwamba haya tunayoyafanya yako kwenye Biblia.
Ndio. Nashukuru Profesa. Umenifurahisha sana na umenifungua pia kwenye swala la kukomboa. Unakuta unakomboa mpaka Yesu anarudi, bado unakomboa.
Umekalia kukomboa.
Alafu kitu unachokomboa sio binadamu.
Sio binadamu.
Mawe, udongo, miti.
Nafikiri labda utusaidie kidogo, especially kizazi cha sasa hivi. Ili fundisho lote la viambata linaendana na mafanikio. Ili fundisho ukiangalia wengi wanalilink na mafanikio. Nunua maji, mwaga, mali zako zitarudi. Nunua sijui nini, Utapata kazi.
utapata kazi.
Kwa hiyo unaweza ukakuta labda tunatoka kwenye msingi kamili na kusudi la Mungu. Kwa nini unafikiri hawa watumishi wengi wana link hivi vitu vyao na mafanikio?
Na sio mafanikio, halafu pia kuondoa laana, mikosi, Balaa na laana za mababu, vitu kama hivyo vinaendea vina nani.
Yes. Balaa.
Kwa hiyo mimi nahisi sasa, haya ni mimi nayohisi ni kama nilivyosema mwanzoni kwamba sisi katika Afrika pamoja na Asia ni watu ambao tunaamini kwamba uko ule ulimwengu wa roho. Wenzetu wazungu kidogo wameupoteza huo kwenye mtazamo wao. Wanamwona Mungu hapa katikati wameweka sayansi, huku chini wameweka mwanadamu.
Okay.
Lakini sisi tuna katika mila zetu zinafanana sana na mila za watu wa Agano la Kale ambao liliwajia Agano la Kale kwao. Tunaamini kuna roho hapa Na ndio maana tulikuwa ukitembea tukifika kwenye mti mkubwa unakuwa na wasiwasi, hapa kuna roho hapa.
katikati.
Hata kwenye mto hapa kuna roho hapa. Jamani, hapa ninapolima hapa udongo utakuwa umerogwa.
Au ukipita makaburini.
Lazima Au ukipita makaburini, maana naona nywele zimesisimuka. Kwa hiyo sasa katika nani, katika tusome ile Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 tuanzie mstari wa ngapi? Wa 10 au hebu soma hapo.
Naye aliyeshuka Ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Endelea tu.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Umeona? Bali tukue, anaendelea pale.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote.
Hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani.
Wa imani.
Tutaufikiaje umoja wa imani? Kwa kulitafsiri neno la Mungu kisahihi. Kuna siku Mungu alinifunulia akaniambia hivi, katika kanisa letu la leo, nadhani nilikuwa nazungumzia Tanzania, yako makundi mane ya Wakristo. Wako Wakristo ambao hawaamini kuwa Biblia ni neno la Mungu, lakini wanajiita Wakristo. Na kweli wako wengine, nilikuwa nasoma kwenye YouTube nikakuta mtu mmoja anaita Biblia kaburi. Anasema hii Biblia ni kaburi, limezika watu wengi. Unaona?
Okay.
Na nikaona mwingine akaja juu kabisa akasema huyu tutamshughulikia. Yule baadaye sijui ilifungwa huduma yake, lakini yeye alikuwa akaita kaburi, mwingine akaita Biblia ya shetani. Ila ni Wakristo. Mungu anifunulia hicho kitu kwamba wako Wakristo ambao wanaamini wao ni Wakristo lakini hawaamini Biblia ni neno la Mungu. Na kundi la pili, wako Wakristo wanaoamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lakini hawaisomi. Wao wanasomewa tu na watu wengine na nini, labda manabii na nini, wao hawaisomi. Na aliko kundi la tatu ambao wanaamini Biblia ni neno la Mungu na wanaisoma lakini hawaiishi. Hawaiishi kufuatana na yale inayoagiza Biblia. Lakini akasema kundi linalotakiwa ni la nne, watu wanaoamini kwamba Biblia ni neno la Mungu na wanaisoma na wanaishi.
Wanaisoma na wanaishi.
Oh.
Sasa hapa nasema shida kanisa sasa tunatakiwa tuwe na umoja wa imani. Tutaupata wapi huo umoja wa imani? Mwingine anaamini chumvi, mwingine yuko kwenye mkate wa upako, mwingine anaamini hivi, mwingine hivi, tumetofautiana. Sasa kitu nililenga pale tusome ni pale sasa napoeleza kwamba tukisoma Biblia vizuri, tukaitafsiri vizuri, tukafikia umoja wa imani, tusiwe tena watoto wachanga
Tusiwe kama mtoto
Okay.
tupwa
tukitupwa huku na huku. Unaona hiyo hilo neno la tukitupwa huku na huku na nini na upepo wa elimu, kwa hila za watu, kwa ujanja.
na ujanja.
Wow.
Sasa wako wajanja ambao wanaweza wakatumia hila na wakatuingiza, watu wanasema wakatuingiza mjini, yani wakachukua hela yetu na nini, na tukadhani tunaenda mbinguni tunakomboa, kumbe hakuna hata cha kukomboa, ila hela wameipata.
Yes.
Na tumeona mtu mmoja nilimuona kwenye YouTube anawatukana wa Tanzania, sijui ni wapi, anasema amechukua hela. Unaona hayo magari hayo nimetoka nayo Tanzania. Alafu anasema nimekosa viingilio vyenu vile vya 500,000. Hizo ni hila za watu kwa ujanja.
Okay.
Kwa hiyo tunapokuja kwenye hivi viambata tuviangalie kwa picha ya leo.
Viambata.
Kwanza tumeona tulivyoanza, tukaona kwamba mafuta yanayotumika siyo yale, na tukatoa sababu, tukaongeza na moja kwamba yale ilikuwa hayauzwi, haya yanauzwa.
Sawa.
Musa akulalamika kwamba jamani, nileteni hela kidogo, maana nikiwapa mnaweka kwenye viriba vile, lipeni tu viriba. Hakusema hivyo, ilikuwa yanatolewa tu.
Sawa.
Kwa hiyo tumekubaliana sio haya tunayoyaona leo.
Sio haya kabisa.
Haya yanatoka wapi? Hatujui, ila tunajua kuna maeneo watu wanatumiaga mafuta, waganga wa kienyeji wanatumia mafuta.
Okay.
Tunajua na watu wengine wanatumia mafuta kwenye shughuli zao, lakini haya yanayoingia siyo yale yaliyotumika kwenye Agano la Kale au sio yale yaliyotumika katika watu wa Agano Jipya.
Agano Jipya.
Kwa hiyo haya tumeyaweka pembeni.
Hayana muktadha wa kibibilia.
Kabisa.
Haya ni menyewe tu yamesimama kama yalivyo. Hiyo ni moja. Na uliuliza swali, nimelisahau kidogo maana tuliposoma kule.
Nilisema sasa hawa wanaoweka hii gharama, nafikiri umelijibu sasa hapa kwamba wanatoa wapi, na hapa ndio umeonyesha wazi kwamba kumbe
Price tag umeijibu.
Kuna hila za watu kwa ujanja.
kuna hila, kuna ujanja na udanganyifu
Hapo sasa. Ni maandiko ndio yanasema hivi.
kabisa.
Aha, na swali jingine uliuliza.
Sasa Profesa, unajua nondo zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba mpaka sisi tunaohoji hapa
Tunasikia kushiba.
tunajisikia kushiba. Lakini nilikuwa natamani binafsi nilikuwa natamani tulinki sasa
Tuunganishe.
tukonke kwa kabla tujaunganisha, tukonke lile kusudi la Mungu kwa Musa na yale mafuta. Kwa mfano umeelezea pointi ya kwanza kwamba kipindi kile hayakuwa na price tag. Hayakuwa na price tag kabisa.
Hayakuwa.
Lakini kuna vitu vingine pia vilifanyika kwa mafuta yale. Tuna vilinki vipi sasa na sasa hivi kama tungesema ni yale? Je, kwa sasa hivi ni vile vinavyotumika mpaka sasa hivi? Kwa mfano ilikuwa sio watu wote wanatakiwa wapakwe yale mafuta, lakini sasa hivi tunapakwa wote.
Wapakwe mafuta.
Kwa sababu kuna ibada kabisa unakuta ni kupakana wote mafuta, kuchukua mafuta kwenye chupa na vitu kama hivi. Hebu tujaribu kutulinki kidogo kwenye ile na sasa hivi.
Kwamba kile tunachokiona leo, kwanza tumekubaliana kwamba yalikuwa yanamwakilisha Roho Mtakatifu, si ndio?
Yes, yes.
Na Roho Mtakatifu ameshuka, na wote wanaookoka na kujazwa na Roho Mtakatifu kuna neno wanaita kwamba mtu mmoja aliandika akasema ukuhani wa watu wote, si ndio?
Tayari tuna
Sasa tunasimama hapo, tunaishia pale, Biblia imekamilika. Maana ukombozi ni endelevu na unaenda hatua kwa hatua. Hiki kipindi cha Masihi umekamilika, Roho Mtakatifu ameshuka. Sasa hivi tunavyoviona, watu wanapakana mafuta, watu wanatumia mafuta, kuna wengine wanayanywa na nini. Ndio umeuliza tuviweke wapi, si ndio swali lako? Tuviweke wapi?
Tuviweke wapi?
Mimi naangalia mahala pa kuviweka sipaoni, labda tuseme, labda tuite kama tukiogopa kusema kwamba viko nje ya maandiko, kama tukiogopa kwamba viko nje ya maandiko, kama tukiogopa kusema hivi, basi labda sijui tunaogopa kwa sababu ya tusiogope,
Kama tukiogopa. Yes. Mimi nafikiri tusiogope. Tuende kama ilivyo.
basi havipo kwenye maandiko, si ndio?
Yes.
Havipo. Sasa tukikubaliana kwamba havipo, basi labda tuvipeleke kwenye mapokeo ya kanisa hilo na taratibu zao, lakini pia tuseme hayo mapokeo na hizo taratibu hazina nguvu ya kuwaokoa watu.
Okay. Okay. Je, unaweza ukawa na mapokeo na taratibu ambazo ziko kinyume na neno la Mungu?
Biblia ni unaweza,
Okay.
lakini sasa hayawasaidii watu unaowaongoza. Kwa mfano, Yesu alikuta mapokeo makubwa sana wakati amekuja katika taifa lile, walikuwa wanaita korobai kwa lugha yao.
Oh. Kolobai.
Maana yake ni kwamba kama mtu atasema kwamba mimi sasa mali nilionayo naitoa wakifu kwa kanisa au kwa kazi ya Mungu, basi yule anafunguliwa kuwatunza wazazi wake.
Okay. Okay.
Hela zote, hata kama ana mshahara wote unaenda kule kwa kazi ya Bwana, unaenda kwa kanisa. Hawa hata wakiugua na haruhusiwi kuwatunza tena. Sasa Yesu akawaambia, mbona mapokeo yenu pia yanaenda kinyume na neno la Mungu?
Okay.
Hilo swali yeye aliliuliza. Kwa sababu neno la Mungu linasema waheshimu baba yako na mama yako.
Ili upate kuishi.
Ila nyinyi mnasema korobai yenu kwamba kama akiamua huyu mtu apeleke kule huko afunguliwe kuwatunza wazazi.
Kitoa amefunguliwa
Okay.
Kwa hiyo umesema kweli kwamba ni vizuri kuwa makini na mapokeo yetu yasije yakaenda kinyume na neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Kama yale mapokeo yanatusaidia kulielewa neno la Mungu na yanaenda sawa sawa na neno la Mungu, sawa. Sasa hapa tumeona inaenda mahala kwamba hizi viambata vinakwenda mpaka vinakolezwa au vinakuwa na sura tena ya tamaduni
na kuchukua nafasi ya Yesu.
Na tunakuja watu wataalamu wanasema syncretism, yani tunakuta sasa tunachanganya imani ya Kikristo ya Biblia tunachanganya na mila.
Na mila.
Na tukifanya hivyo, maana yake ili neno tunalidhoofisha, tunaliondoa, maana hatulitafsiri kisahihi, linapoteza ile nguvu ya kuokoa. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tuna Wakristo ambao wana Mungu sio yule Mungu wa Biblia, wana Mungu mwingine
waliomtengeneza.
Unaona, ndio tatizo lake. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa tuangalie ile Waefeso, tuwe waangalifu na mafundisho mengine yasije yakatuyumbisha huku na huku, tukatoka kwenye neno. Kwa hiyo viambata, mimi naweza kusema hivi, viangaliwe kwa umakini, viangaliwe kwa umakini, visije vikaanza kuzalisha Wakristo ambao wamechanganya imani ya Biblia na imani ya mila na hawako kokote.
Umakini.
Hakika.
Na ile nguvu ya kupambana na Ibilisi hawana, maana wameazima vitu vyake vingine wanavyo, na anasema hawa ni wa kwangu.
Haipo. Yes.
Wow.
Wakristo mamboleo.
Wakristo mamboleo au Kristo mamboleo. Umechanganya huku na huku. Kuna mtu mmoja anaitwa Pennington, mtu wa Marekani, amefanya uchunguzi akakuta kwamba Ukristo unaondoka Ulaya na Marekani unakuja Afrika. Sasa akawa ametoa tahadhari kwamba huko Afrika na Asia kunakokuja Ukristo, shetani amewahi, anaanza kuuchanganya na mila ili uwe butu. Kwa hiyo angalieni huko, mchambue swala la kuwakalia watu alafu natoa hewa ili wawe matajiri haliko kwenye Biblia. Hiyo viambata vya navyo vya ajabu ajabu. Vya ajabu ajabu. Vingine nimekuta mtu mmoja, lakini walimtoa Kenya ili kuwatoa mapepo wa mama na wanyonya matiti ili atoe pepo. Vitu kama hivyo vimechanganya. Sasa kokoto za upako, nywele na kucha ambazo wengine walikuwa wanaziomba upeleke, unashindwa kuelewa hivi viambata vinaishia wapi.
Maana kucha na nywele najua waganga wana.
Ndio hiyo sasa. Kwamba tujiangalie tusije tukaanza kuchanganya utamaduni wetu na mila zetu na mazindiko na neno la Mungu.
Hiyo tamaduni inaanza
Wow.
Alafu tukatoa watu ambao hawako kokote. Na Mungu aliye naye sio Mungu wa Biblia. Aha, hiyo ndio hatari.
Pastor Mbowe.
Ndio.
Wewe labda kama una cha kumuuliza profesa, tumekuwepo hapa kwa muda wa kutosha leo na profesa ameenda deep. Mimi nimefurahi, mimi binafsi nimefunguka vitu vingi na ameenda kwenye neno la Mungu Na neno la Mungu linafanya linasema, na amekuwa muwazi kama tukiogopa, lakini kwa ukweli ni huu.
Kabisa.
Labda kama una cha kumuuliza profesa kabla hatujaenda mwishoni mwa podcast yetu.
Binafsi kwa kweli nimeridhika na shule hii ambayo profesa wetu ni hazina kwetu, kwa taifa, kwa nchi. Na ninaamini ana vitu vingi sana ambavyo kwa sababu tutakuwa na mwendelezo mwingine tutavipata.
Ndio. Profesa, wewe umekuwepo kwenye tasnia hii, labda tumalizie hapa. Umekuwepo kwenye huduma na kama mkufunzi. Unafikiri ni kwa nini? Maana nikijaribu kuangalia hivi vinavyoibuka ni kama vijana fulani ambao walikuwepo kwenye imani, wanaingia na labda huduma zao, wanakuja na mafundisho yao fulani. Wewe umekuwepo kwenye hii tasnia au kwenye kama mkufunzi, unafikiri ni nini kinasababisha ili wimbi tofauti na haya ambayo twende sasa kwenye Kwenye experience kama mkufunzi, unafikiri ni nini ambacho kinaweza kikawa ni sababu kubwa ya kuibuka ibuka tu haya mafundisho ambayo yana
Na labda kuongezea hapo, ni kama vile wengine wengi ambao tunawaona ni walianza vizuri katika huduma na misingi yao ya huduma ilikuwa inaonekana vizuri, lakini ghafla tunaona wimbi limebadilika, alafu wamekuwa watu wa namna hiyo.
Yes.
Shida iko wapi? Au kama ambavyo Mr. Tibe anasema.
Kwangu ni ngumu kusema kwa nini, lakini niseme hivi, kuna kipindi fulani tulikuwa tumeanzisha huduma ya vijana masekondari, na ikawa na nguvu sana. Sasa ikatokea imani potofu. Nadhani nikisema imani potofu, imani ambayo haiendani na maandiko, na ikawavuruga wale vijana. Sasa mimi ilitokea kuwa nilikuwa mwenyekiti wa walezi. Iliniuma sana kiasi kwamba kuona ile kazi ambayo Mungu ameianza alafu inavurugwa, iliniletea, nadhani kidogo iniletee shida kwenye afya.
Inavurugwa.
Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba sasa wewe utaugua kwa sababu haya mambo yamekuwepo tangu zamani. Akawa ananikumbusha yule nani, Gamalieli, anawaambia watu kwamba hapa juzi alitoka tokea yule mnani Misri akaleta fujo zake hapa, alafu akawa na ile imani yake ikapotea. Ananiambia sasa wewe hayo yamekushika sana, kitu kikubwa fanya kazi ya Mungu. Hizi ni pepo ambazo shetani akiwa kazini atazileta ili kuvuruga kazi. Zinakuja, zinainuka, zinapotea, zinakuja. Kwa mfano hii itaenda mwisho linaisha, inaibuka nyingine.
Itapotea.
Akanipa andiko inasema, pando asilolipanda baba litang'olewa.
Wow.
Kwa hiyo wewe songa mbele, fundisha. Kitu kikubwa ni fundisha neno, fundisha imani, omba. Hiyo ni moja. Tunaweza kusema upande mwingine kwamba hizi ni zile zile tulizisoma, pepo zinavuma,
Kila
Zinavuma.
zinavuma, yani zinavuma ili adui naye hawezi kukaa tu, ili kuichanganya kazi ya Mungu, alafu watu wachanganywe. Na jingine ambalo ninaweza kusema sasa, kanisa linawategemea vijana, maana ndio wenye nguvu.
Okay.
Vijana wanatakiwa walisome neno, walisome neno, waelewe, waende vyuo vya Biblia, maana hao ndio watapitisha huu uamsho kizazi kinachofuata. Na hii kizazi na wazee viongozi tuna wajibu pia wa kuwaacha akina Joshua kushikiza kijiti kwa vijana kupata ile inaitwa nini?
Kabisa.
Tafsiri sahihi ya maandiko. Hiyo ni muhimu sana ili vijana wanapoanzisha huduma, maana vijana wanapoanzisha huduma kinachotakiwa ni elimu. Ni elimu. Mtu anaweza kusema lakini mimi napoteza muda bwana kwenda Bible school, watu wanakufa dhambini, miaka 3 niko Bible school. Lakini ukumbuke hata Yesu aliwaacha wanakufa dhambini. Wewe ile miaka 3 hutawamaliza. Wewe nenda ukasome, kwa sababu elimu ndiyo itakufanya Roho akutumie vizuri.
Okay.
Ehe, hiyo ni moja. Na elimu ndiyo msingi wa wewe kufanya kazi ya Mungu na kushambulia na kupambanua na watu wengi walijue neno.
Wow.
Hiyo ni muhimu sana.
Powerful.
Maana ukisema mimi natosha, maana mimi naomba mpaka ardhi inatetemeka. Lakini ujue bila maombi, bila elimu pia, yote yaende pamoja na maombi.
Bila elimu.
Yesu alifunga siku 40. Siku ile ya 40 alikuwa wa kiroho sana kupita sisi wote.
Kabisa.
Lakini shetani ndio akaja akasema, uko hapa kumbe. Sasa ngoja tuzungumze kidogo. Unaonaje? Unaonaje haya mawe kama ukayageuza yakawa mkate?
Okay.
Na shetani ajua huyu ni Mungu, anaweza lakini haogopi.
Haogopi kabisa.
Kama kumuogopa Yesu ambaye angeweza kageuza yale mawe yakawa mikate, naye akamgeuza akawa blue band akampakia ndani.
Yakawa mikate. Kabisa.
Lakini sasa kama hakumuogopa yule, atakuogopa wewe?
Yes. Hapana.
Kilichomsaidia Yesu ni neno la Mungu lilikuwa ndani yake.
Kabisa. Elimu.
Sasa vijana leo wanaanza vizuri, lakini unakuta baadaye wanafanya nini?
Wanageuka.
Ya, na vita kubwa ni kiburi.
Kiburi, mtu anapoanza kutumika vizuri na anakuwa na upako wa kutosha na nini, inafika mahala anajisahau, anaanza kuwaza kwamba Mungu ana bahati niko maeneo haya. Unaona? Kiburi kile shetani anaingia, anamharibu. Labda niseme kwa kumalizia, tuseme kwamba mambo matano yanatakiwa sasa yawe kwa kiongozi ili aweze kusimama na ili aweze kuendelea. Mtumishi wa Bwana hapa amesema na ni jambo muhimu sana kwamba kuna kuanza vizuri ukamaliza vibaya.
Kabisa.
Inayotakiwa wanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Mwanzo.
Sasa jambo la kwanza ni tunaweza tukayaweka kwenye duara mambo hayo mane. La kwanza yule mtu kwanza, Roho Mtakatifu au ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu. Huyu ni mtumishi tunamchukulia na Roho Mtakatifu, aongozwe na Roho Mtakatifu, amtii, maana vita vyetu ni vita vya kiroho. Na Roho Mtakatifu ndio anajua mbinu zote za adui. Kwa hiyo ajae Roho Mtakatifu huyu mtumishi. La pili, ajae tabia ya kimungu, tunda. Na msingi wa tabia ya kimungu umejengwa katika unyenyekevu, tabia ya unyenyekevu, utii na uaminifu. Yaani yale matunda yale tisa yamesimikwa kwenye huo msingi wa unyenyekevu. Na utaangalia sana watumishi waliopita akina Musa, Mungu anawaambia akina Haruni ambao amewaita na Miriamu, anasema huyu atakuwa ananiona kwa sababu huyu ni mwaminifu sana. Anazungumzia tabia, sio miujiza. Sasa vijana tunakimbilia miujiza, sawa, lakini Mungu amemsema Yohana Mbatizaji ndio mkuu kuliko manabii wote. Alitenda muujiza gani Yohana Mbatizaji?
Sijauona.
Hamna. Alafu ukisoma Biblia nani, Elisha alifanya miujiza 30 kwenye Biblia, Elia 15, lakini mkuu ni Elia. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapa ni tabia. Tusijenge sana kwenye ile miujiza. Miujiza kwanza hatuifanyi sisi, tunatumiwa tu.
Kabisa.
Anayeifanya ni Mungu. Hatuna hata sababu ya kujiita sisi mlima wa upako. Umeutoa wapi? Ni kwa sababu watu wanakupenda, kwa sababu umembeba Yesu. Kwani ukibeba debe la asali, si nyuki wanakufuata?
Yes.
Wanakufuata wewe au wanafuata ile asali?
Asali.
Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana, tabia. Tujenge tabia, watumishi vijana wakazanie tabia.
Okay.
Alafu la tatu, wito. Tuwe na ule hakika ya wito. Umeitwa kufanya nini? Mungu amekuita ufanye nini? Maana wewe wito wako uko tofauti na mtu mwingine. Mungu anakuacha hai, ana sababu na wewe ya kufanya. Tukiona hiyo hatutagongana gongana sana. Mara tuzolewe na madaraka tupotee. Mara tunani vijana wayashike madaraka sio kwa nguvu sana mpaka akinyang'anywa anatoka damu. Yashike tu ruhusa ile. Wazungu wanasema yashike tu. Mungu akitaka unampa madaraka yake. Sio unawakanyaga watu mpaka vichwani unataka madaraka. Kwa hiyo tujue wito, wewe umeitwa wapi na Mungu anasema ufanye nini. Ehe, hapo. Hilo ni la ngapi?
La tatu.
La tatu. La nne, tuwe sasa na ile nini? Neno.
Neno.
Neno likae kwa wingi. Tumesoma hapa, anasema ili tuwe tukamilike, kuwakamilisha watakatifu kufikia utimilifu wa Kristo.
Tufikie utimilifu.
Neno lijae kwa wingi ndani yetu. Ehe. Alafu na ile nini ya tano sasa, ya nne sasa, ile nia. Ni ya nne, ya tano.
Ya tano.
Sasa.
Nia ile nani au ule moto ule wa kumtumikia Bwana.
Wow.
Ule moto ule wa kumtumikia Bwana. Ile yani Mungu anachukua nafasi kwako, anachukua nafasi kubwa. Yani kwenye kiini cha moyo akae Yesu pale.
Wow. Ni kushukuru Profesa, tukushukuru kwa niaba ya timu ya CaNa_Podcast. Kwa kweli discussion yetu imeenda vizuri. Lakini tuseme kwamba tunaishia na viambata mambo leo.
Vya kisasa.
Vya kisasa.
Na havina muktadha.
Havina muktadha.
Wala havina reference
Wala havina reference kwenye Biblia. Kwa hiyo
na hivyo sio fundisho la kibiblia.
Kabisa. Kabisa. Nikushukuru ndugu yangu kwa kuwa nasi hapa pamoja na profesa pamoja na mchungaji Mboi. Nafikiri podcast ya leo imekuwa ni baraka kwako, na tutakuwepo tena hapa kwenye toleo litakalofuata. Na tunatamani profesa endelee kuwepo. Nafikiri
hakika kwa neema ya Bwana.
Amina.
Na mimi niko tayari.
Natamani profesa endelee kuwepo. Nafikiri Mungu akitupa neema tutaendelea kuwa na profesa ili tuendelee ku digest na kuendelea kukua zaidi. Ni kushukuru ndugu yangu, nikutakie siku njema na majukumu mema. Mungu akubariki sana.